Jahazi TV.
Tupo katika mtaa wa Kwalinatu mjini Zanzibar, lakini tupo katika duka hapa la mjasiriamali. Kama mnavyoona, hii anauza nguo, so nguo mbalimbali ambazo watu wanavaa, na nitamkaribisha hapa aweze kujitambulisha ili muweze kujua mtazamaji wa Jahazi Online TV vitu gani ambavyo anauza na anapata wapi na changamoto gani, na kuomba tu kuwa nasi mwanzo hadi mwisho vipindi vyetu. Uko nami mtangazaji wako Zainabu Ali, lakini sambamba na camera woman anaitwa Zuhra Salim. Karibu sana. Kwa faida ya watazamaji wa Jahazi Online TV, naomba ujitambulishe kwa faida yao ili waweze kujua wewe ni nani na hapa unajishughulisha na biashara gani.
Kwa majina naitwa Fatma, nickname yangu natumia Tumathra Tuma. Mimi ni mjasiriamali ambaye najishughulisha hapa dukani kwangu, nafanya makeup na nauza nguo za mtumba grade 1.
Sawa, naomba wajulishe hawa watazamaji wa Jahazi Online TV hizi mtumba grade 1 ni nini? Kama mimi sijui, naomba na wao waeleze ni nini.
Haya, asante. Nikisema mtumba grade 1 kwamba namaanisha kwamba ni nguo ambazo zilizotumika lakini hazikutumika sana kiivo, kwamba bado zinaweza kuvalika. Yaani inakuwa ni kwamba hii nguo inakuwa iko kwenye used, lakini used yake bado iko ina ubora na bado mpya, iko quality na bado ina ubrand.
Iko quality.
Yaani ndio hivyo nikimaanisha hivyo kukwambia kwamba nauza mtumba nguo za grade 1, ndio maana yake ndio hivyo, bado ni mtumba msafi, sio ile mtumba ambao tayari ushachakaa nguo chafu. Hapana. Hizi nguo zetu sisi mara nyingi tukichukua tunapiga pasi bila kufua, kwa sababu ni nguo bado ni mpya, inajitosheleza kwamba huwezi kufua, unaweza kuvaa ukapiga pasi na ukaenda na shughuli yako unaotarajia kwenda.
Sawa, mtazamaji wa Jahazi Online TV, nguo zilizokuwako hapa mwanzo ni nguo ambazo ni mzigo mpya, lakini twende tukaangalie kwenye nguo ambazo mzigo ambao huu umepita, sio Tuma?
Ndiyo,
Naruhusiwa kutoa?
unaruhusiwa kutoa, waonyeshe watu waone.
Naona hapa hii nguo mzigo uliopita ambazo zimebakia ndo zinawekwa kwa huku nyuma, lakini nikiangalia mbona naona bado zipo mpya mpya hizi.
Ziko mpya na nyingine kama hii hapa, toa hiyo. Hii. Umeona eh?
Wow.
Tena sio nguo nyembamba. Kuna wateja wengine wanakuwa nene, wana changamoto kupata nguo pana.
Nguo.
Kwa hiyo hapa dukani kwetu Tumathra Tuma tuna nguo saizi aina yoyote, ikiwa mtu mwembamba sana, ikiwa mtu mnene, ikiwa mtu mfupi, ikiwa mrefu, nguo akihitaji hapa zinapatikana zote bila kusita. Nakaribishwa kaja mkajionea.
Sawa, nataka nikuulize swali hapa kwa faida ya watazamaji wa Jahazi Online TV.
Naam.
Kwa upande wa wateja wako wanapokuja hapa dukani wananunua kwa cash au kuna kamkopo hivi?
Kwa upande wa wateja wangu na wateja wangu ambao au ni permanent, ambao ni wateja ambao nimeshawazoea tangu naanza hii biashara, niko nao mpaka sasa hivi bado hawajaniacha mkono, kwamba ninawaamini. Kwa hiyo ninapofungua mzigo mara nyingi huwa nawapigia simu, wanakuja kununua. Wakija wakinunua, tuseme kwa mfano mteja kachagua nguo tano, atalipia nguo tatu, mbili atanambia, atasema kwamba Tuma hii itakutumia ikifika mwisho wa mwezi, lakini si kwamba anachukua moja kwa moja nguo zote bila kulipia. Hapana. Na mteja ambaye alikuwa sio ambaye permanent, ambaye sikumzoea, ni mteja ambaye wakuja na kupita tu. Mara nyingi akija kama hivi anataka nguo, pesa labda haijatimia, anaweza kuwekesha, namwekea, akimaliza kulipia anakuja kufuata nguo yake. Simruhusu nguo achukue.
Hapa Tumathra Tuma, hapa naona kuna nguo nyingi ambazo umezitundika zinaonekana hivi, lakini nimefanya hapa research nimekuta kuna nguo nyingine huku ambazo ziko kwa ndani hivi, na kuna nguo mbalimbali huku.
Na
Hizi za huku zinakuwa zina bei yake na hizi za huku zinakuwa zina bei yake, au zote zinakuwa ni bei moja?
okay, asante. Inategemea na nguo. Kama kwa mfano, kama leo tunafungua mzigo, bei ya leo ambayo tunafungulia inakuwa tofauti na zile ambazo zilizopita. Kama nguo hizi hapa unazoziona hizi tulizoziweka huku ambazo mzigo uliopita.
Aha, kwa maana hiyo hizi bei ya leo. Aha.
Mzigo huu hapa ambao unauona tumeweka hapa ni nguo ambayo tumepasi, wateja wamechagua, zimebakia tumeweka hapa. Tunaendeleza na mwendelezo wetu siku mbili tatu, wateja wakitokezea, wakinunua, zimepungua tunaingiza huku. Tukienda tena tukifuata mzigo, nguo zile tunazihamishia huku ambazo zitakazokuja mpya tutapiga pasi, wakichagua wateja tunatundika hapa. Na kila nguo inategemea na bei yake.
Aha.
Tuseme kama leo tumefungua, bei itakuwa nyingine, na ambazo zilizopita bei inapungua tofauti na ile ambayo tunafungua leo. Ndio inakuwa kama hivyo.
Sawa, hapa naona kuna nguo pambe hii kwa muono wangu mimi. Sijui huko mtazamaji wa Jahazi Online TV, lakini mimi hii naona ni pambe, naweza kuvaa nikaenda mpaka harusini. Nguo kama hii na unasema inaitwa grade 1.
Ndio.
Kwa maana hiyo nguo kama hizi unakuwa unazipata wapi?
Okay.
Ehe.
Nguo kama hizi mara nyingi huwa sichukulii hapa Zanzibar. Huwa naenda kufuata Dar es Salaam kwenye magodauni ambayo yanashushwa hizi nguo za mitumba. Na ninapofika kule na kwa kwamba nishapiga simu, nishatoa oda yangu kwamba nitakuja siku fulani, nahitaji labda balo 3, balo 4, nadhaminisha mzigo, then nafunguliwa, nachagua nguo ambazo nazozihitaji na nguo ambazo nazozihitaji mimi zenye muonekano kama huu unavyouona hapa.
Sawa, kama ulivyosema hizi nguo ni quality, na nikiangalia mimi mwenyewe naona ni quality. Sasa wewe kama unataka kujua ni quality si quality, karibu katika hapa duka la Tumadhra Tuma ili kuweza kupata nguo mbalimbali kama mwenyewe jinsi ambavyo alivyojielezea. Kwa faida ya watazamaji, biashara yako hii unauza kwa msimu gani?
Ndio.
Yaani kama kuna kipindi unauza, kuna kipindi inakuwa biashara inashuka.
Kusema la ukweli, biashara yetu sisi mara nyingi msimu ambao tunauza sana ni kipindi ambacho cha Ramadhani kukaribia sikukuu. Tunauza sana, yani kiasi cha kwamba hizi nguo ambazo unazoziona wewe hizi ambazo zishapita tulizofungua watu wanaziona bado mbaya.
Hizi zilizopita.
Unakuta kwamba mtu Ramadhani hana jinsi, hawezi kwenda kuzurura mjini, anakuja kwamba nipe hiyo hiyo. Ndio sina jinsi tena, nipe hiyo hiyo, anachukua. Kwa hiyo tunakuwa tunauza sana Ramadhani. Na kipindi ambacho mauzo kidogo yanashuka, kipindi ambacho Disemba ile wakati wanapokuwa wanafunzi wanafungua shule. Kwa hiyo kipindi ambacho cha Januari wanaporudi watoto maskulini, kidogo inakuwa kidogo biashara inakuwa ina lose, haiwi kama vile ambavyo tunavyouza kawaida.
Kawaida. Sawa, na katika biashara yako hii, biashara kama biashara, kuna changamoto, kuna faida. Hebu kwanza naomba wajuze watazamaji faida ambazo unazopata hapa na changamoto pia ambazo unazopata hapa katika hii biashara yako.
Kwenye upande wa faida kwenye hii biashara yangu, kama kuna wateja wangu nilivyokuambia ambao ni wa permanent, unakuta mteja siku hiyo kaja akabeba nguo 5 6, anatuma pesa cash hapo hapo bila kuweka. Na unakuta upande mwingine kwamba unapokuwa unafungua wateja wanakuwa wanamiminika sana, wananunua nguo, lakini ununuaji wao wanaikesha. Wanapoikesha aidha anaweza ikafika siku 3 siku 4 wakafanya malipo akamalizia akachukua mzigo wake. Lakini sasa kwa upande mwingine kwenye changamoto inakuja kwamba wateja wanapoikesha nguo wanakuwa wanapitiliza sana. Kwa hiyo unakuta nguo zinawekwa sana, wanapitiliza miezi miwili, wiki. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni changamoto na mteja kashatoa pesa yake. Kwa hiyo na kama kashatoa pesa yake, unapompigia simu na kuja kuchukua, anakuja haji hapiti. Kwa hiyo tunakuwa tunaichukua ile nguo, tunaitundika, tunaiuza. Tunapoiuza ile nguo mteja hapiti. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwa sababu inakuwa pesa yake imebaki kwetu sisi na sisi hatuwezi kurejesha pesa. Aje mteja tunapofungua mzigo mwingine ili aweze kufidia ile pesa yake achukue nguo nyingine. Kwa hiyo inakuwa wateja hawapiti tena. Hiyo ndio changamoto tunaokumbana nayo kwenye biashara yetu.
Ehe, si kama sipendi nguo za dukani, si kama sivai nguo mpya, lakini napenda sana nguo za mtumba. Napenda sana sana sana. Mimi ukiniona popote nimevaa nguo za mtumba kwa sababu nakuwa niko tofauti. Sipendi nguo yule kavaa, huyu kavaa, huyu kavaa. Yaani nguo ya mtumba mkute mtu kavaa mara moja moja sana, lakini mara nyingi napata nguo quality ya sana, ninavaa peke yangu, nakuwa niko unique, yaani ndio hivyo. Nguo, kwa hiyo napenda nguo sana za mtumba. Nguo nikiwa na hamu, yani ninunue nguo ya dukani kwa hamu. Ushafahamu eh? Lakini si mpenzi sana kuvaa nguo mpya za dukani.
Aha, na nilijua labda ni kutokana na tatizo la kipato ndio maana unakuja hapa. Kumbe hupendi kuonekana na watu wengine, kuvaa sare na watu wengine.
Hapana, unajua nguo za mtumba watu wanachukulia kwamba sijui wamechukulia yani wamechukulia kitu cha yani kama dharau fulani, mtu akivaa mtumba sijui hivi na hivi na hivi. Lakini unakuta nguo ya mtumba sio kama haiuzwi bei. Unajua kila mmoja na upatanaji wake wa nguo. Ushafahamu? Hapa tunanunua nguo za bei kawaida, lakini sasa nguo unaweza ukaipata hapa yani ya dukani inauzwa 300,000. Nguo nyingi sana zinatokezea zinauzwa 300,000 za dukani, lakini ukifika hapa unaipata kidogo bei nafuu na inakuwa nzuri mpya, bado iko kwenye quality. Alafu unakuta mabrandi yani makubwa makubwa, unakuta Zara, Shein, yani ndio hivyo. Haya ni makampuni makubwa makubwa unajua eh? Ehe, lakini ndio hivyo unazipata kwenye mtumba. Kwa hiyo sioni utofauti mkubwa sana kwamba ni nguo ya dukani sijui na mtumba sijui nini a. Na bei zinakuwa za kawaida tu, na huko dukani unaweza ukapata nguo kidogo ya afadhali, huko mara unaipata, yani ndio hivyo.
Mtazamaji wa Jahazi Online TV, kama tulivyokujuza hapo awali, tulikuwepo katika mtaa wa Kwalinatu katika duka la Tumadhra Tuma, naye ni mjasiriamali ambaye anajishughulisha na kuuza nguo mbalimbali za mtumba, lakini pia anajishughulisha na kupamba, inaitwa makeup. Ulikuwa nami mtangazaji wako Zainab Ali, lakini sambamba na kamera woman wangu anaitwa Zuhura Salim. Nikwambie uendelee kutizama vipindi vingine vinavyoendelea, lakini usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Jahazi Online TV, lakini pia kucomment na kushare na kulike vipindi vyetu. Asanteni, bye bye.
Jahazi TV.